Matumizi ya wahuni katika mikutano ya kisiasa nchini yameendelea kuwa jambo la kawaida, yakizua wasiwasi kuhusu usalama na mustakabali wa siasa za taifa hili.
Nearly all the political leaders, Mr. Speaker, Mr. Chairman, have at least a form of goons. They are disguised as bouncers. They are always supporting and escorting politicians to functions. And Mr. Speaker, I don't need to mention names, but even if I put my eyes now to look like this, I can almost say something. In a number of counties, they have departments and a chief officer in charge of goons.
Viongozi kutoka pande zote, serikali na upinzani, wamejitokeza kukemea vitendo hivyo licha ya kuendelea kurushiana lawama wao kwa wao. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ni miongoni mwa viongozi wa hivi punde waliojitokeza kukosoa vikali tabia hiyo, akisisitiza umuhimu wa siasa za amani.
Vijana wetu, usidanganywe na mtu kiongozi ako na miaka mingi, sio kijana kama wewe. Yeye ameelimisha watoto wake, yeye amemaliza kazi yake ya muhimu duniani, alafu akuje wewe kijana wa miaka 20, miaka 30, bado haujapata familia, bado wengine hawajapata kazi, bado haujaanza maneno yako, alafu uende akuambie uende ukahatarishe maisha yako kufanya mambo ya fujo na kukabiliana na polisi kule barabarani. Usikubali.
Kwa upande wake, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen mara si moja amekuwa akishtumu upinzani kwa madai ya kujipangia wahuni ili kuzua vurugu na kisha baadaye kuilaumu serikali.
It is important for the political actors on both sides of the political divide, but specifically those who held rallies recently, to stop utilizing young people and arming them to cause violence with rungus, machetes.
Hata hivyo, kinara wa DCP Rigathi Gachagua, ambaye amekumbwa na visa kadhaa vya vurugu kwenye mikutano yake ya kisiasa, anadai kwamba serikali inahusika moja kwa moja na ghasia hizo.
Sasa yeye anapangia sisi goons. Serikali ya Kasongo ni serikali ya goons. Waziri wake anaitwa Kipchumba Murkomen, is a chief goon. Ndio mwenye kupanga goons ya kupiga mikutano ya siasa. Anapanga goons kupiga watu kanisani. Sasa ametengeneza goons ya kuvamia mashamba na kunyang'anya watu mashamba yao.
Viongozi wengine akiwemo aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga na Daktari Fred Matiang'i wamekemea matumizi ya wahuni katika siasa.
My plea is to the president to stop this. He has the capacity to stop it and stop it immediately. We can't go on like this when we are a year to elections, and this is very serious. We are calling upon him. He is duty bound. The buck stops with him. He is duty bound to stop the use of goons in this country.
Huku pande zote zikiendelea kurushiana lawama, bado haijabainika wazi iwapo wahuni hao wanatumika na serikali au ni mbinu ya baadhi ya wanasiasa wa upinzani kulaumu serikali.
And by the way, goons are both in broad base and both in opposition. So let no one lie to Kenyans that goons are in opposition. They are also in our ranks and file. So we need to be honest as politicians that we will not hire goons or use goons.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Hamisi Kombe.
COCOFM, ladhayapwani.